Ambalo ningependa kulizungumzia ni swala zima la usajili, kwamba kama mnavyofahamu zoezi la usajili linakwenda na linaendelea vizuri, na tumekuwa tukifanya usajili kwa mujibu ambapo mwalimu ametoa maelekezo, na tumeendelea kufanya usajili kwa wachezaji wa kimataifa, na sasa hivi tunakwenda kwenye usajili wa wachezaji ambao mwalimu alipendekeza wawepo. Tunaendelea nao waliomaliza mikataba na ambao hawana mikataba, na itakapofika wakati ambao tutaona kwamba sasa hili zoezi linafikia mwisho, na wale ambao wengine labda kwa namna moja au nyingine wangependa separation iwepo, aidha kwamba kutokuendelea, basi tungeweza kulimaliza. Na kumekuwa na maelezo mengi na maswali mengi, watu wanauliza ajibu inakuwaje, ajibu inakuwaje, ajibu inakuwaje kila siku. Sasa tukasema kwamba jamani, tuna wachezaji wengi na Yanga mwaka huu imesajili wachezaji wazuri na wachezaji ambao moja kwa moja huna wasiwasi hata pasipokuwa na shaka la kumuingiza kwenye first 11. Kwa hiyo tungependa kuambia tu wana Yanga kwamba usajili wetu ni mzuri, wa wachezaji wazuri, kikosi chetu ni kipana, ni kikosi ambacho kitaleta ushindani mkubwa si hapa Tanzania tu, bali tunazungumzia katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo nataka kusemea tu swala la Ajibu kwamba baada ya mazungumzo, Ajibu ni mchezaji ambaye tumefanya naye kazi vizuri, Ajibu ni mchezaji mzuri, Ajibu mtu yoyote angeweza kupenda kuwa naye katika kikosi. Lakini mazungumzo yetu yalivyokwenda, tunaona kwamba sasa ifika wakati ambapo kwamba mwenzetu Ajibu kama mchezaji wetu na mwanetu, kwamba labda kama kulikuwa kuna sehemu nyingine yoyote labda anaona kwamba anaweza kaenda, kama klabu sisi tunasema kwamba hatuna matatizo na yeye, tunamtakia kama safari njema. Lakini sambamba na hilo, hapa ni nyumbani, kama kuna wakati yote atakuwa anaona kwamba ni vema basi arudi nyumbani, basi klabu kama Yanga haina matatizo na mchezaji kama Ajibu. Lakini Ajibu amemaliza mkataba wake, na kama ana sehemu nyingine ambayo anaona kwamba anaweza kaenda, basi klabu ya Yanga inatoa baraka zote. Lakini still kama ninavyosema, narudia tena kwamba Ajibu ni mchezaji mzuri ambaye timu yoyote ingependa kuwa naye. Bado unakwisha mwisho wa mwezi huu. Kwa hiyo unapokuwa unamaliza mkataba, si vizuri labda mtu kama na mipango mingine ukaanza kukaa naye mpaka tarehe 30 kusubiri mkataba, kwa sababu ni mtu ambaye ni mwanetu kama nilivyosema, narudia tena. Kwa kama kuna sehemu nyingine kuna green pasture, usije ukaharibu kwamba useme bado naye, lakini kama mtu anagoba na mahali pengine anataka kufanya mazungumzo, basi sisi tunasema kwamba milango iko wazi kwa kuweza kufanya mazungumzo. Lakini kama angetaka kubaki, milango iko wazi kwa Ajibu kuweza kubaki katika klabu ya Yanga.
Hivi
Sio kama sijaeleweka. Nimesema kwamba milango iko wazi kubaki nyumbani au kurudi, mkataba unaisha mwisho wa mwezi. Tumeshafanya mazungumzo mengi sisi na Ajibu, tumeongea naye kama mwanetu, sio kwamba tujaongea na Ajibu, tumeongea na Ajibu vya kutosha.
bwana, yani
Sasa kwamba mara nyingi nyinyi waandishi mmekuwa ndio mkiuliza swali, hamuulizagi wengine, mmekuwa mkiuliza swali, ndio maana nasema niliweke sawa ili tuendelee na masuala mengine ya kujenga timu, kwamba wachezaji wengine wote tunakaa nao na nimesema hivi leo kwamba tumemaliza zoezi la wachezaji wa kimataifa.
Sawa.
Sasa hivi tunaingia katika wachezaji ambao mikataba yao imeisha, lakini nataka tuendelee nao. Ndio maana nikasema, nikajua kwamba hili swali baadaye mtauliza Ajibu, nikasema ngoja niwajibie kabisa kwamba swala la Ajibu mkataba unakwisha, lakini tumezungumza naye na amepewa room achague, je, kama ataendelea kubaki au ataendelea kufanyaje, atataka sehemu nyingine, kwa sababu bado kuna nafasi ya siku 10 hizi za mtu kuweza kumake decision, kwa sababu dirisha la CAF kupitia TFF linafungwa tarehe 30. Kwa si busara tukasema tukae na mtu ambaye mwisho wa siku unafika tarehe 30 sasa mkataba wako umeisha, alafu inakuja kwenye wakati wa mtu anataka kusajiliwa na timu nyingine kwa labda kwa sababu ya mashindano ya kimataifa labda mfano, alafu inaonekana kwamba walimbania mpaka siku ya tarehe 30. Wachezaji wengine wote waliobakia mazungumzo yanaendelea. Wengine tutakuwa nao Jumamosi, wengine tutakuwa nao Jumapili. Ifikapo Jumatatu tutakuwa kama sisi almost 100% ya usajili wetu tutakuwa tumemaliza.
Mnaowaacha sasa ni wakina nani? Kwa sababu Ajibu imejulikana, mmempa nafasi. Nani anayeungana na Ajibu klabu kumpa nafasi ya kuangalia milango sehemu nyingine?
Nimesema usajili, nimesema.
maana yake sasa taarifa zitakuja kutolewa baadaye kama hilo halikuwa hapa leo.
Atuambie Dismas, ndio atuambie ba.
Kwamba kama taarifa itakuja, yani wewe umeliwaisha swali kwenye sehemu ambayo leo pengine halikuwa sehemu yake. Sio umenipata?
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.